Kuunganisha. Kwa kwangu mimi nafikiri leo ni assignment tosha ya Steve Barker kujua ni aina gani ya kikosi walichokuwa nacho Simba. Na Simba wanapaswa kujua, mashabiki wa Simba wanapaswa kujua kufungwa mechi mbili za klabu bingwa barani Afrika alikuwa kosa la kocha. Kocha kuna muda alikuwa anaanzisha washambuliaji wanakosa magoli kama 200. Haya, leo kocha hayupo, kaja Steve Barker kamwanzisha Jonathan Sowah mwanzo mwisho. Lakini kama haitoshi pia kaleta na Baraka Mwangosi. Mshambuliaji Baraka Mwangosi. Lakini kama haitoshi pia akaingiza na nani, na Steve Desse Mukwala. Washambuliaji wote watatu. Haya, goli liko wapi? Mwalimu alikuwa anajaribu kufanya utundu Dimitar Pantev kuweza kupata at least magoli. Simba alikuwa anatengeneza chances kibao. Lakini leo ulikuwa ukiangalia Simba, si wanacheza na mshambuliaji. Wanatengeneza wapi nafasi Simba Sports Club? Ulikuwa uoni zile nafasi clear chances ambazo walikuwa wanatengeneza hapa katikati, zile nafasi za wazi ulikuwa uoni. Kwa hiyo sometimes mashabiki hawapaswi kutia pressure viongozi. Mwisho wa siku wao viongozi wenyewe kwa sababu wanatoka kwa hao mashabiki na wenyewe wanaingia mkenge kwa sababu hawana watu wa ufundi, sio wakurugenzi wa ufundi hawana na kadhalika. Mwisho wa siku wanafanya maamuzi ambayo yanawagharimu. Kwa kwangu mimi nafikiri leo ulikuwa ni mtihani na ilikuwa ni kipimo sahihi kwa mwalimu Steve Barker kujua ni aina gani ya kikosi ambacho amekirithi, ni aina gani ya kikosi ambacho ataenda kucheza nacho mchezo wa kwanza dhidi ya Esperance de Tunis Januari hii 24. Hasa fikiria Simba wanaenda Tunisia na kikosi kama hichi, Joshua Mutale Budo, mbele mshambuliaji Baraka Mwangosi,
Na yule wa mipira.
hamna kiondo la Simba.
Pengine Kabwe,
Baraka Mwangosi. Sasa tuongee ukweli, kikosi hichi unaona jinsi ambavyo walivyocheza Simba, wanaenda kucheza na Esperance de Tunis tarehe 24. Unamlaumu nini mwalimu? Tukiwaambia ukweli watu wanatutukana, lakini honestly speaking, kuna muda inabidi waache walimu wafanye kazi yao, wawatengenezee hiyo miradi, kwa sababu Simba hawawezi kusajili mchezaji wa bilioni 5, Simba hawawezi kusajili mchezaji wa bilioni 10, ni uongo. Simba hawawezi kusajili mchezaji wa bilioni 1, ni uongo. Simba wanasajili wachezaji average ambao wanahitaji kocha wa mradi ambaye anaweza kawaunganisha. Sasa leo ni somo, inabidi wamuache Steve Barker awatengenezee timu viongozi zao la mashabiki, viongozi wao, viongozi wa Simba wamuache Steve Barker. So walimfukuza Dimitar Pantev kimakosa, wamuache Steve Barker awatengenezee timu, waache ujanja ujanja. Tanzania hakuna klabu ambayo inaweza ikachukua mchezaji mmoja moja kwa moja akaingia kwenye kikosi akamridhisha kocha. Mimi nakataa, never ever. Huo ndio uhalisia.
Lakini wenyewe wanaamini wana kikosi bora zaidi kwa maana wachezaji ambao wamewasajili.
Mimi na wewe tumeshuhudia mechi. Nimekutajia hapa Azam FC walikuwa na kina Rafael Kibeti, Twalibu Nuru, beki ya Lameck Lawi, Simba Sports Club mbele Jonathan Sowah, Steve Desse Mukwala. Simba Elie Mpanzu Kibisawala amemalizwa uroto, hamna kitu kwenye magoti. Yaani ameendelea kuwa mchezaji machachari kuliko kuwa hatari. Sio vizuri. Hajafika kwenye ile level ambayo mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanawishi siku moja kumuona mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala. Lakini kama haitoshi pia
Oya, halo,
huyo Jonathan Sowah ambaye ametoka msimu uliopita Singida Black Stars mpaka hivi sasa ukimwangalia bado hakupi huo ubora.
oya, inakuwaje? Fresh. Oya, anafanya interview lama, akimaliza nakucheki.
Wanaenda kukutana na Azam FC ambayo imechanganyika vijana na kidogo wachezaji ambao ni senior. Sasa kama Himid Mao Mkami anaenda kulikamata dimba, wewe umeenda kumsajili mtu kama Alassane Kante mzito kama uji, umeona? Na bado anashindwa kukamata dimba. Kaka, unaweza vipi kutoboa? Wasiwadanganye. Narudia tena, mimi nimekuwa mstari wa mbele kuwaambia mashabiki wa Simba na wapenda mpira wote Tanzania kwamba asitokee mtu akawadanganya kwamba Simba ina wachezaji bora ambao wana uwezo wa kutikisa mpira wa Afrika. Ni uongo. Ni uongo. Wachezaji waliokuwa nao Simba ni wa kawaida ambao quality yao wanaweza wakaenda wakakompete kwenye level ya Ulaya. Sasa kama kweli Simba na viongozi wa Simba Wanahitaji kukompiti kwenye hiyo level kubwa, basi waingie sokoni hivi sasa kumsupport Steve Barker, waingie sokoni waende wakasajili wachezaji. Narudia tena, pale alipofika Jean Charles Ahoua hawezi kufanya maajabu yoyote ambayo labda wanasimba wanawasubiri ayafanye, labda atakuwa Chama. Ni uongo. Mimi nimezungumza mara kibao, sio vizuri. Nani mwingine?
Nabi Kamara ashacheza pia maeneo hayo.
Nabi Kamara talented player.
Kante.
Yaani Kante ni bora aanze Semfuko Charles kuliko Alassane Kante.
Alassane Kante huyu mzee wa super pass.
Narudia tena, kwa namna ambavyo alivyokuwa mzito, kuna muda pasi zake zinapotea kirahisi. Ni bora aanze Semfuko Charles kwenye eneo la kiungo. Kuna muda alipoingia Semfuko Charles kwenye eneo la kiungo, alipocheza na Nabi Kamara, angalau kaona kiungo cha Simba kimefanya nini? Lakini akianza Alassane Kante kwenye eneo la kiungo, unaona kabisa Simba ni nzito, haipushi mashambulizi. Sasa yupo Alassane Kante, alafu yupo mtu mmoja anaitwa Chamou Karaboue. Chamou Karaboue. Chamou Karaboue. Mzito. Hapa na hapa, footless yake mbovu. Sio vizuri. Ni ngumu kuweza kutoboa kwa staili hiyo. Simba wanahitaji wachezaji ambao wana uwezo wa kuishi kwenye yale matarajio ambayo wao wanayafikiria. Kama hawataki, inabidi wamwache kocha huyu Steve Barker kwa sababu ni kocha wa mradi. Nishawaambia Steve Barker ni kocha wa mradi ambaye anahitaji muda kuweza kuifanya Simba ikawa kama timu kwenda next level, kwa sababu wachezaji waliokuwa nao ni wa level ya kati, sio wachezaji ambao wana hiyo quality kubwa ya kuweza kuitikisa Afrika. Ni uongo, na ndio maana unaona wanaishi kwenye matarajio makubwa, lakini uhalisia unawakataa. Ndio maana mimi nilikataa. Kwa nini unamfukuza huyu na Dimitar Pantev? Kwa nini wanamfukuza? Mbona anafanya kazi nzuri, wamuongezee watu. Sasa kwa mfano kama Dimitar Pantev angekuwepo hapo Januari hii, wangemuongezea watu, sio vizuri, wangekuwa hawajapiga hatua tano nyuma. Lakini hivi sasa kaja Steve Barker na yeye kaona atataka tu wamuongezee nini? Wamuongezee watu, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji mimi naamini baada ya mechi ya leo, baada ya hili kombe la Mapinduzi, kuna baadhi ya watu Steve Barker atawapiga panga kama vile sijui anakata nini.
Pengine tuzungumzie pia kwa upande wa Elie Mpanzu. Tumeona tangu msimu uanze watu kadri wanavyozidi kusema huenda wakamwona Mpanzu waliyemzoea, bado mpaka mechi za Mapinduzi anakuwa ni yule yule.
Elie Mpanzu inawezekana kama kuna vitu kama vitatu hivi inawezekana vikawa vinamchanganya.